Yetu kwako Baba, tutakase mfalme wa ajabu, tusamehe dhambi zetu na makosa yetu Masia wangu, yale tunakumbuka hata yale tumesahau Bwana, wacha Mungu ukaweze kutusamehe Jehova, maana Bwana tunakuhitaji wewe.
Tunayo sababu ya kukuinua wewe. Mungu ni mwema na mkuu maishani mwetu, wewe unayetenda. Asante Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ukuu wako. Roho Mtakatifu Mungu, karibu ukanene na maisha yetu, ukanene na mioyo yetu asubuhi ya leo, ukatutumie kwa njia katika jina la Yesu Kristo.
Huisha nafsi zetu Mtakatifu, tunavyoshuka chini Bwana, wewe ukainuliwe, tunavyopungua Masia wangu ukaweze kuongezeka ndani yetu. Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Pokea utukufu wote na heshima zote Bwana, maana umetupenda jinsi tulivyo Masia wangu, haukutazama unyonge wala udhaifu Bwana tulio nao, lakini wewe ni Mungu ambaye Bwana umetutazama na ukaona imetupasa.
Tunakupenda Bwana, pokea heshima zote na wewe unastahili sifa, wewe unastahili utukufu, hakuna kama wewe Bwana. Asante Bwana Yesu. Bwana tunakupenda Bwana, Bwana tunakuabudu, Bwana tunakupa sifa zote.
Baba, tazama tukupe nini mfalme, bali tumekuja Jehova kusema ni asante, ni kwa sababu ya ukuu na uwema wako Jehova.
Hakuna kama wewe asubuhi ya leo. Wewe mwaminifu maishani mwetu, hakuna wa kulinganishwa nawe Bwana.
Ningesema Bwana ni sisi wenyewe kwa akili zetu tusingeweza, lakini kwa kuwa Bwana umesimama mfalme wa Israeli kututetea, kutupigania, e Jehova, umetuleta Bwana tunasema ni asante.
Wewe unayetenda mambo makuu na ya ajabu, hakuna kama wewe. Asante Bwana Yesu, asante kwa ukuu wako, asante kwa nguvu zako Baba, tunakuinua hakuna kama wewe asubuhi ya leo, hakuna kama wewe Jehova Jireh.
Pokea sifa na utukufu ni wako Jehova, kwa sababu ya kila jambo jema ambalo Bwana umekusudia kulitenda katika maisha yetu Mfalme. Asante Bwana Yesu, ni wewe mfalme mwema.
Tunaliinua jina lako.
Pokea sifa mfalme wa ajabu, maana umetupenda mfalme. Asante Jehova. Wewe ni Mungu, amen. Haleluya. Wewe ni Mungu, amen. Haleluya. Oh, wewe ni Mungu, amen. Haleluya. Wewe ni Mungu, amen. Mama, wewe ni Mungu, haleluya. Wewe ni Mungu, haleluya. Unatawala, amen. Haleluya, unatawala, amen. Haleluya. Mama, unatawala, amen. Haleluya, unatawala, amen. Haleluya. Asante Mtakatifu, tunakushukuru Jehova mfalme wa rehema, ni kwa sababu ya utukufu yetu mfalme jioni ya leo, kufanya Bwana tukaweze kusimama tena mahali hapa. Nakabidhi mtumishi wako Jehova mikononi mwako, ambaye Bwana anaenda kusimama, e Bwana, ni kwa ajili ya neno lako. Tazama Jehova, naalika Roho wako Mtakatifu, e Mfalme, weze kuwa juu yake, ewe Bwana, ili anaposimama, ewe Baba, isiwe neno. Achilia Bwana mtiririko, mfalme wa Israeli, neno lako. Sayansi Mungu yaliyo mabichi, ewe Bwana, achilia juu yake Jehova, ili anaponena, ewe Jehova, wacha Mungu kaweze kumtumia na Mtakatifu. Ni mwanadamu ewe Jehova jinsi alivyo, lakini wewe Bwana ni Mungu. Wacha Bwana ukaweze kumtia nguvu, wacha Bwana ukaweze kumthibitisha uweponi mwako. Achilia amani yako Jehova ndani yake, uitunze Mfalme ndani ya maisha yake na ndani ya familia, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa kuwa mwema. Asante Bwana, maana unaenda kutenda mema, nalo jina lako Bwana wacha lisifiwe na kuinuliwa, kwa kuwa ni jina takatifu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, Baba, tumeomba na kuamini.
Asante, pokea sifa, pokea heshima. Oh, asante Yesu. Asante ni kwa ajili ya praise and worship. Mungu awabariki na wasalimu katika jina la Yesu. Hapa ni Gospel Revival Shanzu, Gospel Revival Center Shanzu. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa kuniwezesha kufika mahali hapa. Kwa majina ni Diana Tuku na niko chini ya mchungaji Johnson Kazungu. Karibuni kwa wapendwa ambao wananitazama siku ya leo. Nasikia kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu amenipatia uzima, amenipatia uhai, ameniwezesha hata kufika mahali hapa. Si kwa akili zangu, Lakini ni kwa neema yake, maana imetosha katika maisha yangu. Nasikia kumshukuru Mungu. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii ambayo nimeipata mahali hapa. Sichukulii ni kwa akili zangu, lakini ni kwa neema yake imetosha katika maisha yangu. Nashukuru pia kwa ajili ya kanisa. Nashukuru kwa ajili ya pia pasta. Nashukuru kwa ajili ya madhabahu mahali hapa kupata kibali hiki. Anayenitazama siku ya leo, Mungu akubariki. Naamini kitakachotoka mahali hapa kitakuinua na kitakubariki asubuhi ya leo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuabudu siku ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya kutuwezesha kufika mahali hapa. Imegharimu mkono wako Baba, tunasema ni asante. Asante ni kwa ajili yangu. Naposimama Jehova, wacha nikawe chombo, ukanitumie jinsi unavyohitaji wewe. Baba, niongoze na unitawale. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tutaenda katika kabla kichwa cha ujumbe wangu ni kuomba pasipo kukoma. Taenda kusoma neno katika Samueli wa kwanza 1. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya mlima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja akaitwa Hana na jina la wapili akaitwa Penina. Naye Penina alikuwa na watoto lakini Hana hakuwa na watoto. 3. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwa huko. 4. Hata siku ile alipofika Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa watoto wake waume na wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mume wake akafanya mwaka kwa mwaka hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Turuke hapo twende 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni kwake, akamwomba Bwana akalia sana. Turuke hapo twende 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama akinena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Asubuhi ya leo tunaona katika Biblia Samueli wa kwanza 1, Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Eli. Eli alikuwa na wake wawili, na katika hao wake wawili mmoja alikuwa na watoto, mwingine hakuwa na watoto. Katika hiyo hali tunaona Penina alikuwa na watoto, Hana alikuwa hana watoto. Katika hiyo hali tunaona Penina alikuwa akimchokoza vile alivyokuwa na watoto, alikuwa akimchokoza Hana. Na katika hiyo hali tunaona Hana hakufurahia, alisikitika moyoni mwake. Lakini katika hayo tunaona Hana aliendelea kuomba kwa Mungu. Ingawaje alikuwako na uchungu, tunajua hata katika maisha haya mtu kama vile Penina alivyokuwa na watoto, kunao wengine akiona mwingine hana mtoto, wengine pia huwa wanakejeli, wengine wana madharau. Lakini sasa katika hayo yote Penina Hana aliyopitia, tunaona Mungu aliendelea kuomba kwa Mungu, wala hakukata tamaa. Aliendelea kuomba kwa Mungu, aliendelea kumwomba Mungu licha ya yale alikuwa anapitia kutoka kwa Penina. Na hapa inanifundisha ya kuwa huyu Penina kama hangekuweko, labda pengine Hana hangeomba. Inanifundisha katika maisha ya sasa, tukiwa na mtu kama Penina wakati huu, itatupasa sisi kujifundisha kuomba zaidi ili upate ile hatima yako ambayo unaichuchumia kule mbele. Tunaona Hana aliendelea kuchuchumia, aliendelea kuchuchumia. Hapo 12 inasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kichwa chake. Alafu hapo tunaona Hana aliendelea kumwomba Mungu sana, kumwomba Mungu sana, mpaka wakati mwingine alikuwa anaongea ni kama midomo yake inaongea, mpaka mume wake akawa anaona ni kama amelewa, amekunywa divai. Hapa 15. 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai. Hana akamjibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Hapo mpaka wakati alipokuwa anamimina moyo wake mbele za Mungu, mume wake akaona ni kana kwamba amelewa, lakini hakuwa amekunywa divai. Na tuliona aliendelea kuomba mpaka hakukata tamaa, mpaka mwisho wake akapata majibu yake. Pale 17 ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomwomba. Siku ya leo tunajifundisha nini? Kuomba hapa na usikate tamaa. Tunajifundisha kupitia Hana, alimuomba Mungu, aliendelea kusisitizia kumuomba Mungu na wala hakukata tamaa mpaka mwishowe. 19, tusome hapo 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Hana tunaona hapa aliendelea kumwomba Mungu mpaka wakati akapata muujiza wake wa Samueli. Asubuhi ya leo inatufundisha nini pendwa? Inatufundisha tuombe na tusikome kuomba hadi muujiza wako unapopatikana. Ni kuomba. Kama ni ile shida, labda mama uko pale umevunjika moyo, huna mtoto, ni kuomba. Unaomba mpaka muujiza wako, Samueli wako umpate. Kama ni wewe Za watoto wako. Ni kuomba mpaka wakati ule school fees inapatikana. Hakuna kukata tamaa. Katika Biblia hapa inatuambia ni kuomba. Ana aliomba, hakukata tamaa. Tunaona mpaka hapo 20 aliomba mpaka wakati alipopata muujiza wake ambaye ni Samueli. Asubuhi ya leo ninakutia moyo mpendwa, omba mpaka wakati ule utakapopata Samueli wako. Usiachie njiani, usikufe moyo asubuhi ya leo. Kama ni ile shida, hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu. Chochote kile kinawezekana kwa Mungu. Kama una ugonjwa ambao unasema huu haiwezekani kwa Mungu, kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu hakuna kile kisichowezekana. Ninaamini mimi unapoomba kwa Mungu unaenda kumpata Samueli wako. Kama ni kansa, kama ni kisukari, magonjwa ambayo ni sugu yanaenda kupona. Na kutia moyo asubuhi ya leo unaenda kupata uponyaji. Kama ni mama umekosa mtoto miaka mingi, wacha uamini, hakuna kile kisichowezekana. Asubuhi ya leo unaenda kumpata Samueli wako. Kama ni mzazi uko pale unasema kuna mtoto amekushinda, kama labda pengine amekataa kusoma, na kutia moyo asubuhi ya leo, endelea kuomba, mtoto atafunguka na ataenda kusoma. Nashukuru Mungu kwa sababu yangu, nikushuhudie kidogo. Kuna kipindi nilipitia, nikawa mwanangu alikuja akakataa shule akiwa kidato cha pili, lakini nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu niliendelea kuomba kama vile Hana aliendelea kuomba mpaka alipopata Samueli wake. Nashukuru Mungu kwa sababu alikaa karibu tamu nzima haendi shule, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati huo niliendelea kumuomba Mungu, na tamu moja iliisha, na ilipoisha alikuwa anaenda form 3, ni kidato cha tatu. Hiyo kidato ya tatu kuingia ukiwa tamu ya pili si rahisi, lakini niliendelea kumuomba Mungu, nikaambia Mungu, ninakusihi kwa rehema zako, nahitaji huyu mtoto kurudi shule. Nashukuru Mungu kwa sababu tuliendelea kumkanseli mtoto na kuendelea kuweka Mungu mbele, na nashukuru baada ya hapo mtoto alirudi shule na akasoma akamaliza. Mahali ulipo asubuhi ya leo, ninakutia moyo. Usione mtoto amekushinda akiwa mdogo. Wewe angalia jinsi ya vile utakavyomsaidia mpaka wakati utamuona atakavyokuwa. Lakini zaidi ya yote ni kuweka Mungu mbele. Napo asubuhi ya leo tunapoona neno hili kupitia Ana, mimi kwangu kibinafsi limenitia moyo kwa sababu limenisaidia kibinafsi. Niliendelea kuchuchumia mbele za Mungu na mpaka mtoto akamaliza kidato cha 4. Kwangu ilikuwa ni muujiza sana, mpaka nilimshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu aliniwezesha. Asubuhi ya leo mpendwa, mahali popote ulipo, na kutia moyo. Ni mtoto amekataa shule akiwa ni mdogo, akiwa ni mkubwa, wewe endelea kuchuchumia kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa sababu hapa tunamuona Hana aliendelea kuomba Mungu hadi Samueli wake akapatikana. Mahali popote ulipo, ninakutia moyo asubuhi ya leo, endelea kuchuchumia mpaka wakati ule Samueli wako atapatikana. Usikufe moyo hapo katikati, kwa sababu unapokufa moyo pale katikati, shetani ndio hupata nafasi sasa akakufinyilia. Lakini sasa we endelea, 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 endelea kuomba Mungu. Endelea kumwomba Mungu. Ni ile shida yako, haijalishi ni shida aina gani. Kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Wafilipi 4:6 inatuambia, Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kusali na kuomba na kumshukuru Mungu, haja yako ijulikane kwa Mungu. Siku zote tunapokuwa katika hii maisha, unapodhikika, wewe endelea kuchuchumia tu mbele za Mungu, usikate tamaa. Biblia imetuambia tusijisumbue kwa neno lolote na tusienende kwa akili zetu, kwa sababu tukienenda kwa akili zetu tutapotelea njiani. Lakini wakati tunapoendelea na kuendelea kumuomba Mungu, Mungu naye huingilia kati katika hiyo shida yako, na hiyo shida yako Mungu anaenda kukutatulia. Tusikate tamaa. Asubuhi ya leo mpendwa, ninakusihi usikate tamaa. Ni ile shida yako, omba tu kwa Mungu, endelea kumuomba Mungu. Neno la Mungu pia uweke mbele. Ukiweka neno la Mungu mbele, hakuna kitu chochote kitakachokukutingisha. Ukiweka neno la Mungu, watu wamezoea kuweka maneno, lakini ukiweka neno la Mungu mbele na kulisisitizia, naamini Mungu asubuhi ya leo mpendwa, hakuna chochote kile ambacho kitaweza kukushinda. Ukimuomba Mungu siku zote, neno ukiweka mbele, hakuna kitu chochote kinaweza kukushinda. Utaendelea kusimama, haijalishi ni dhoruba za aina gani zitakuja katika nyumba yako, katika maisha yako, wewe utaendelea kusimama. Endelea tu kuchuchumia mbele za Mungu, endelea kutafuta Samueli wako pasipo kukoma, pasipo kukata tamaa. Asubuhi ya leo unapoenda kufanya hivyo, Mungu ataendelea kukubariki na ataendelea kuonekana katika maisha yako. Asubuhi ya leo mpendwa, nakutia moyo wewe uliye hapo kitandani ambaye umekata tamaa, usikate tamaa. Ninakutia moyo asubuhi ya leo, usikate tamaa. Amini Mungu asubuhi ya leo. Ukiwa hapo kitandani, Mungu ataenda kukuinua katika jina la Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa kupitia neno hili. Wacha asubuhi ya leo likakutie moyo na likakufungue, likaweze kukutoa pale kitandani na kuinuka na kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Wewe mama ambaye umekaa siku nyingi hujapata mtoto, endelea kuchuchumia kwa Mungu. Usikate tamaa, endelea kuchuchumia, haijalishi ni muda gani. Tunaona Sara alikaa sana bila kupata mtoto, lakini kunao wakati alikuja akapata mtoto akiwa katika hali ya uzeeni, ambayo si rahisi kwa maisha ya sasa ambayo tuko. Lakini tunaamini Mungu kwa sababu tunaona Sara alipata mtoto katika hali ya uzee na hakufa moyo, aliendelea kuchuchumia mbele za Mungu na akampata Isaka wako. Wewe mama, usivunjike moyo asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ninakutia moyo. Wewe endelea kuchuchumia, utapata Isaka wako. Endelea kuchuchumia, utapata Samueli wako. Usikate tamaa, usikufie njiani, usiishie njiani. Endelea kuchuchumia kwa Mungu na Mungu atakutendea muujiza wako. Ni wewe mzee uliokosa school fees, endelea kuchuchumia kwa Mungu. Hakuna kile kisichowezekana kwa Mungu. Mpendwa, asubuhi ya leo ninakutia moyo, endelea kumwomba Mungu, endelea kuchuchumia na usikate tamaa asubuhi ya leo. Mungu anayaweza yote. Mungu anayaweza yote, kama vile alivyomfanyia Hana, hata wewe atakufanyia, atakutendea asubuhi ya leo. Ninakutia moyo, usikufe moyo njiani na usikate tamaa. Mungu yuko, anaweza. Hakuna kile ambacho hakiwezekani kwa Mungu, yote anaweza. Kama mimi amenitendea, hata wewe atakutendea asubuhi ya leo. Usikate tamaa mahali uko na usikate tamaa, ninakusihi na kuomba, usikate tamaa. Endelea kumuomba Mungu mpaka wakati ule Samueli wako atapatikana. Usikatie tamaa njiani, endelea kumuomba Mungu, usikate tamaa asubuhi ya leo. Nashukuru kwa ajili ya neno hili asubuhi ya leo. Mpendwa, usikate tamaa. Mimi ni ombi langu asubuhi ya leo, usikate tamaa, Usiishie njiani. Hapa tunaona Hana hakuishia njiani, bali Mungu alimtia nguvu na alimwezesha na akaweza kusimama katika ile nafasi ya kumuomba Mungu mpaka wakati Samueli wake alipatikana. Asubuhi ya leo tuendelee kumuomba Mungu mpaka wakati ule Samueli wako atakapopatikana. Mungu akubariki mpendwa, asubuhi ya leo usikate tamaa. Endelea tu kuomba Mungu, usikate tamaa. Mungu akubariki mahali popote unapotutazama. Mungu akubariki na akutende mema. Nashukuru Mungu kwa neno hili. Nashukuru Mungu kwa ajili ya muda huu. Mungu akubariki na aendelee kuwa pamoja nao. Hapa ni wakati huu kunao namba mahali hapo, utaenda kutoa sadaka yako. Pia tujifundishe kumtolea Mungu na Mungu pia atakubariki. Kwa hayo Mungu awabariki na awatende mema. Na pia tunawakaribisha hapa ni Gospel Revival Center Shanzu, tunawakaribisha mahali hapa. God bless you. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema asante. Asante Jehova kwa ajili ya neno lako ambalo umetupatia asubuhi ya leo. Wacha Jehova mahali popote limesikika likatende mema kwa ajili ya utukufu wako. Asante ni kwa ajili ya kila mmoja ambaye amelisikia. Wacha likambariki, likamuponye na likatende mema katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.